Bunge la kitaifa linatarajiwa kuanza kumpiga msasa jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome tarehe 13 mwezi Mei baada ya tume ya huduma za mahakama JSC kumteua kwa nafasi ya jaji mkuu. Rais Uhuru Kenyatta aliwasilisha jina lake bungeni siku ya Alhamisi. Bunge hilo linatarajiwa vikao vyake tarehe 4 mwezi Mei. Kamati ya bunge kuhusu sheria na haki ikiwa na majuma 4 kufanya mahojiano, kuchunguza mienendo yake na kumpiga msasa Koome na kisha kuwasilisha ripoti bungeni kabla ya bunge hilo kutoa uamuzi wa mwisho.
Jaji Martha Koome, mzaliwa wa kijiji cha Kithiu katika kaunti ya Meru, ndiye aliyeibuka mshindi wa mahojiano kati ya watu wengine 10 waliotuma maombi ya kupewa kazi ya kuwa jaji mkuu humu nchini ili kumrithi David Maraga aliyestaafu mwezi Januari. Koome atakuwa jaji mkuu wa 15 wa Kenya na mwanamke wa kwanza kuwahi kuwa jaji mkuu iwapo bunge litaidhinisha uteuzi wake, huku baadhi ya viongozi wa kike nchini wakiunga mkono uteuzi wake na kulitaka bunge limuidhinishe.
We have Lady Chief Justice, and we will ask that she keeps the name Lady Chief Justice. Wachana na Lord Chief Justice, Lady Chief Justice, and it's going to be a really good time. Or just Madam Chief Justice. And for those of us who will be submitting in her court, my lady.
Knowing how difficult it is when you become at the top of an organization, the many people are likely to throw stones, the many people are likely to criticize, the many people who will say, "Oh, she's there because she's a woman." I don't think she's there because she's a woman. She's there because she has the competencies that she requires.
And therefore, I can assure you that once her name is presented on the floor of the House of the National Assembly and of the Senate, we shall do our bit as women, because sisterhood is truly powerful.
Endapo Jaji Martha Koome ataidhinishwa na kuteuliwa rasmi na rais, basi atakabiliwa na changamoto nyingi ambazo watangulizi wake walijaribu kadri ya uwezo wao kuzishughulikia, lakini bila mafanikio. Baadhi ya masuala ambayo jaji huyo wa mahakama ya rufaa atatakiwa kushughulikia ni kuimarisha uhusiano kati ya idara ya mahakama na serikali kuu, mrundiko wa kesi katika idara ya mahakama ambao umekuwa kwa muda mrefu, ukiukaji wa maagizo ya mahakama na baadhi ya maafisa katika serikali ni jambo ambalo pia limeshuhudiwa humu nchini, na Wakenya wanasubiri kuona ni vipi Jaji Koome atashughulikia jambo hili. Koome pia atakuwa na kibarua kigumu cha kukabiliana na donda sugu la rushwa katika idara ya mahakama kufuatia madai ya jinsi rushwa ilivyokithiri katika idara hiyo. Patroba Ojwang' nikiripotia Dira ya Hope TV.